Kwa dhati ya kujidhatiti tititi thabiti kabisa ya kufungamana nasi, mtazamaji wa JM News TV, tukupe kongole yako ya dhati kweli kweli, kwa sababu wewe ndio unaendelea kutufanya sisi tunawika hapa mjini. Mimi naitwa Saidi Tuntu, hapa nipo naye Godlisten Muro Mwamba kweli kweli, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Eh bwana Godlisten Muro, mambo yanakwenda
Mambo yanakwenda, namshukuru Mungu. Kwa dhati ya kujithabiti,
harakati kwa dhati ya kujidhatiti tititi thabiti kabisa.
Abisai anafurahi kabisa.
Kachero na tumemisi muda mrefu bwana.
Abisai. Abisai anatabasamu akisikia. Nafikiri wiki hii tunaweza tukawa naye.
Wiki hii tunaweza tukawa naye, itakuwa ni jambo jema kweli kweli.
Inshallah. Inshallah.
Bwana, umeitizama Simba Sports Club?
Kwa utuo. Nimeitazama kwa utuo kuanzia kabla ya mchezo, wakati wa mchezo na baada ya mchezo.
Leo Dodoma Jiji ni kama walinywesha maji ya bendera siku ya leo.
Maji ya bendera, nafikiri itakuwa maji ya bendera yao lazima no, itakuwa ni maji ya bendera ya zabibu, kwa sababu wale si walima zabibu na wanatambulika kama walima zabibu.
Kama timu ya kijeshi hivi ilikuwa ya zabibu eh?
Sasa zabibu inatengeneza wine, mvinyo fulani. Kuna mvinyo wa kulewesha na usiolewesha. Wao watakuwa wamekunywa ule mvinyo usiolewesha, lakini unaleta mizuka ile, sababu
Kuna wakati mchezaji ukimgusa hivi kadondoka chini bwana.
bwana wamefanya balazi tu. Simuona dakika zimeongezwa 9. Kipindi cha kwanza sio ziliongeza saba, zilikuwa 5, sio 6.
Tano zilikuwa zile. Zilikuwa tano zile. Sio sita, zilikuwa tano.
Yes, kwa hiyo kuna matukio aliyofanya ambayo wakati mwingine huwa yana frustrate timu kubwa. Yaani kuna matukio ukiifanyia timu kubwa haya ya kupoteza muda, au mmeamua ile mechi mnacheza rafu, au mashabiki wenu wakaamua kuwatoa mchezoni, kurusharusha vitu.
Ndio.
Mara nyingi kama timu haina utulivu inapitia wakati mgumu.
Ni sehemu ya mbinu, lakini
Kupoteza muda sio mbinu inayoruhusiwa sana, lakini kama wapinzani wako hawatakuwa stable kisaikolojia, mnaweza kuwatoa kwenye mchezo.
Ndio. Bwana Ball Boys, ushawahi kukaa kipindi cha nyuma huko miaka ya nyuma, ulishawahi kukaa bwana ukawa unarusha rusha mipira au unaokota okota, mnakuwa mnaambiwa bwana na timu X kwamba bwana mipira hapa kwenye timu hii bwana ichelewesheni kidogo.
Mwaka mimi mwaka 99 nikiwa darasa la kwanza 2000 na 2001, uwanja wa Namfua Singida, sasa hivi Liti, kwa kazi ya uball boy.
Ndio.
Tena wakati huo Singida United inashiriki ligi ya kina Kipanya Malapa, kina Omari Bunju, kina Isaka Yeyo, marehemu Peter Kabea, Juma Kisungura, Jacobo Kasansa.
Ndio.
Young Africans ilikuja ya kina Idi Moshi Mnyamwezi, Ali Mayai Tembele, akina Saidi Maulidi, kina Edwin Jonas Rwanyamira. Wakati Simba Sports ya kina Amri Saidi, Saidi Swedi, unamzungumza Sheikh Rashid, Selemani Matola akiwa anacheza, lakini bila kumsahau miongoni mwa wawinga walikuwa hatari. Yanga walikuwa na Saidi Maulidi na Lunyamila.
Ndio.
Simba walikuwa na mtu mmoja anaitwa Steven Mapunda Garincha, anavaa jezi namba 11, anatoka Songea huko, alikuwa anajua sana mpira. Kwa hiyo niliwashuhudia, nimekupa tu kionjo kuonyesha nilikuwa uwanjani.
Sasa swali langu ni kwamba mnakuwa mnafundishwa kwa bwana, hii timu leo inabidi tucheleweshe mipira, mnaeleweshwa hivyo?
Hapana, lakini kwa nyakati za hivi sasa ndio naona hicho kitu. Miaka ya zamani ukiwa ball boy, kazi yako ni moja tu, okota mpira ulioko nje, rudisha kwenye eneo lake, mpira uliotoka ndani kwenda nje ufate, ukitoka mrejeshee mchezaji ili mechi iendelee kuwa na balance.
Ndio.
Sababu maana ya kuwa na ball boy ni kuweza kuutunza mchezo, kwa sababu ingekuwa mnausubiria ule mpira uliopigwa kule, sekunde zinaondoka, lakini ni technique inatumika.
Ndio. Ndio.
Swansea City wamewahi kuifanya hiyo technique.
Ndio.
Swansea ilikuwa inatokea Wales, walikuwa wanashiriki ligi ya EPL.
Ndio.
Waliwahi kufanya na Hazard alitaka aingia kwenye adhabu kubwa, alienda kumsukuma yule mtoto, aliwacheleweshea muda Chelsea, alafu Swansea wanaongoza.
Ndio. Mimi ninavyokukubali Bwana Muro ni kwamba bahati nzuri una kwa maana kote ulishawahi kupita huko, una uzoefu nako.
Yeah. Yes.
Ball boys umeshakuwa huko, lakini pia umeshakuwa mchezaji kwa nafasi yako kwa kipindi kadhaa hivi, japo sio kwenye ligi kuu, lakini pia ni kocha sasa hivi.
Kabisa.
Tuambie sasa kwenye professional kikocha leo Simba Sports Club walikuwa maeneo gani mpaka kupoteza au kwa maana kudondosha alama mbili muhimu?
Yes, nafikiri kuna wakati Tuntu unafanya kila kitu kwenye maisha, alafu inahitajika bahati kuyashinda hayo maisha.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati unafanya kila kitu kwenye majaribio yako, lakini inahitajika pointi ndogo tu ya kubadilisha ile juhudi kuwa mafanikio.
Ndio.
Nafikiri kwa Simba leo watu wakiuangalia mchezo tu juu juu na kuona Dodoma walivyokuwa committed, wamekimbia kilomita nyingi kiwanjani, wamezuia wakiwa na namba nzuri, wametengeneza mazingira ya kuiathiri Simba kisaikolojia, kuanzia vile walivyokuwa wanadondoka, walivyokuwa wanamfrustrate mwamuzi.
Ndio. Ndio.
Nafikiri unamzungumza Haji, unamzungumza eneo zima la wachezaji wale waandamizi ambao walikuwa wana frustrate. Unajua yote hiyo ni juhudi ya timu kutaka kuiwini hata hiyo alama Sasa pamoja na yote hayo, watu wanaweza wakasahau Simba kafanya attempt kubwa nne za mchezo, I mean tano, sio kama unakumbuka, mbili zimekula nguzo.
moja. Ndio. Ndio. Hakika.
Mapema tu ilikuwa ni Seti Aura, lakini baadaye Jospin Loemba zimekula nguzo.
Ndio.
Mbili zingine golikipa kasevu Daniel Mgore, zote za Jospin Loemba. Moja pasi ya Chama first half, akasprint kadribble mpira, golikipa Daniel Mgore kasave.
Hiyo inatoa tafsiri gani kuelekea kwenye dabi pia? Maanake ni sehemu ya takwimu.
Si ndio? Haya, namba mbili Jospin Loemba alitani pale pale ndani ya box, akastrike yule mpira, golikipa akakunjua mbavu, ka stretch, kasave ule mpira.
Ndio. Ndio.
Namba tatu ni shuti ambayo Chama ali strike, Kapombe kauokoa mpira. Imagine wewe unashambulia lakini mpira unapigwa unakwenda unakugonga wewe wa Simba ambao ndio mali ilikuwa inaelekea kwenye lango. Maana yangu ni nini? Unafanya kila kitu kinachopelea inakuwa ni goli tu. Kwa watu wanaweza wakatoka na notion kwamba leo Simba kacheza mechi ambayo hakutoa 100% kwa sababu hakuna wavu uliotikisika. Simba kaitupa hii mechi maybe kwa sababu scoreboard imebakia 0-0. Lakini unaweza ukaangalia commitment waliokuwa nao Dodoma, unaweza ukatazama namna ambavyo pia walikuja wao wakaamua kuiharibu mechi kwa namna walijua na imewalipa, sababu wangefungwa bao wangebakia kusema na muda umepotezwa bure, of which hicho kitu hakikubaliki.
Ndio.
Ndio maana FIFA wakaleta ile addition time iwe inakwenda sambamba na muda uliopotea. Zamani ilikuwa inaweza kuwa zimepotea dakika 10 ndani ya mchezo bila sababu zinaongezwa 3. Sasa hivi zitafidiwa dakika zote. Lakini pamoja na hayo bado mwalimu Amani Josia, kocha wa Dodoma Jiji, of course kuna mpango aliokuja nao ambao umemlipa, especially kulinda na kundi kubwa la wachezaji. Imagine Dodoma Jiji leo amecheza na defenders watano. Amecheza na defenders wangapi?
Watano.
Anderson Solomon Kimweri kulia, kushoto Gadiel Michael.
Ndio.
Ndani ulikuwa na nahodha Augustine Nsata. Ndani ulikuwa na Andy Bikoko, nyota wa zamani wa Tabora United.
Ndio.
Ndani ulikuwa na Abdi Banda. Wachezaji watano hao. Kwa kuja kuchangana na viungo ambao walikuwa wanacheza chini wawili, Salmini Hoza pamoja na Leso Naomba Munganga, nyota wa zamani wa AS Vita Club na Tabora United, na mshindi wa michuano ya CHAN akiwa na DRC ya kocha tunamzungumza Ibenge, wakawa na uhakika wa watu 7 wakati wa kujilinda.
Ndio.
Ukimchanganya na golikipa Daniel Mgore wanakuwa 8. Na bado Simba waliweza kutengeneza mashambulizi ya kalanguzo, golikipa akafikiwa. Kwa hiyo kama watu wamedefend na watu 7 na golikipa wa 8 na bado timu ilifikika, kwa sababu Dodoma walibakia watu watatu tu ambao hawadefendi sana. Wao ndio wanasubiri counter attack. Kijana mdogo Clefin Hamdun alikuwa Azam, kwa ana nywele kama Mwarabu yule, ndio alikuwa namba 10.
Mzanzibari yule.
Yes, na watu wawili ambao ndio walikuwa wanasimama kwenye eneo la juu. Hapo unamzungumza kijana Faraji Kayanda na William Edgar. Kwa ukitaja hicho kikosi unagundua watu watatu inaweza kuwa hawakuwa na majukumu makubwa. Of course kipindi cha kwanza alianza Mwana Kibuta kabla ya Anderson Solomon Kimweri kuingia. Sasa katika kundi hilo ukilitazama vizuri utagundua inahitaji kuwa na watu wakatili kupita kiasi kuendelea kuwafanya Dodoma wawe chini kwenye mchezo. Of course Simba walifanya kila walichoweza. Loemba akatengeneza nafasi na kustrike. Anicet Oura akatengeneza nafasi kadri alivyoweza. Selemani Mwalimu kasprint kadri alivyoweza. Ndio hicho tunachokisema, unafanya kila kitu ndani ya mchezo. Kama ni build up nzuri, eneo la kiungo ume create nafasi nzuri, kama ni crosses, kama ni through balls, kama ni corner, kama ni foul. Lakini end of the time unasema mpira haujavuka kwenye goal line kwenda kwenye wavu. Bas.
Lakini si mechi ambayo unaweza ukasema waliitupa. Ukisema wameitupa ama walienda nomo ni sawa na kuwakosea heshima Dodoma Jiji, kwamba mpango wao waliokuja nao leo, tena mwalimu wao Jamani Josia alizungumza tangu mwanzo kwamba leo mpango wetu utakuwa namba moja kulinda kwenye eneo la juu kule Simba wanapoanzia. Tukishindwa tutalinda kwenye maeneo mawili, sehemu ya katikati ya kiwanja na sehemu yao. Sasa maeneo mawili walishindwa. Dodoma walishindwa kwenda kuipresi Simba juu, walishindwa kuipresi Simba kwenye eneo la kati. Walichoamua eneo letu la mwisho lipo, wakaamua kutengeneza treni lao, maana sio basi, maana walikuwa wengi sana kwenye Ni SGR.
Ni SGR ile.
Walikuwa kwenye eneo kubwa sana, lakini end of the time unasema kwa shabiki wa Simba, penzi wa Simba, penzi wa futiboli, akienda akaupitia ule mkanda highlights za namna Simba walivyotengeneza nafasi na kufanya majaribio, unakuja kugundua end of the time kama si bahati basi ni nani angekuwa na uwezo wa kufanya cha ziada?
Ndio.
Daniel Mgore kafanya saves za kibabe leo tatu, the best defenders wamefanya saves, lakini miamba imegongeshwa mara mbili. Hakuna kipi ambacho unaweza ukasema kwamba unakwenda kuwadiscuss Simba wamefeli wapi, kwa sababu kila walichokifanya cha kifutiboli cha kimpira kilikuwa kiko sawa.
Ndio. Hiyo inatoa tafsiri gani kuelekea dabi, Mwalimu Muro?
Nafikiri kwao pointi moja inaweza kuwa imewashusha sana kisaikolojia, kwa maana ya the way ambavyo walitakiwa kupata pointi 6 wakiwa ugenini, walizipata pointi 3 za mwanzo kwenye mechi yao iliyopita dhidi ya Prisons.
Achana tuna Ndio. Ndio.
Leo walikuwa wakipata pointi wanakwenda ku close gap kutoka pointi 6 walikuwa wameachwa na Yanga zilikuwa zinaenda kuwa 3. Lakini sasa leo kwa sababu wamezidondosha pointi 2, wanakuwa gap la pointi 5.
Ndio.
Maybe inaweza ikawa katika mawili, ikademoralize kwa maana kuwashusha morali yao, ama wakaona ndio eneo la kwenda kupambania hizi 5 ili gap, hebu kwenye dabi tuzipunguze zibakie 2.
Ndio.
Sio kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo kwa mchezo huu ambacho wanaondoka nacho, kwanza wanaweza wakasema okay, wanangu, hii mechi kweli pointi 2 zimepotea kati ya 3, lakini zimepotea kizembe?
Ndio.
Hapana, kila mtu alifanya kazi. Hebu tukamalizie ile kazi ngumu ambayo imefanyika leo Jamhuri pale visiwani Zanzibar. Inaweza kuwa wakati mwingine kwa timu huwa inakuja hiyo kwamba hebu hichi kitu bora ambacho kimekosekana leo cha mpira tu kuingia wavuni, hebu juhudi hizi zikiongezeka mara mbili dhidi ya mtani huenda wakavuna kitu.
Natamani kukuuliza kitu kimoja Mwalimu, Clatous Chota Chama anacheza namba ngapi? Maana namuona anazunguka eneo kubwa la uwanja. Nyinyi makocha bwana, utaniambia hapa Chama anacheza namba gani?
Of course, swali zuri sana. Chama ukimtazama vema, mwanzoni wakati Steve Barker alivyokuwa anamtumia, ilikuwa akicheza Alassane Kante pamoja na Kagoma, Chama anakuwa kwenye namba 10.
Ndio. Ndio.
Lakini akiwepo Jospin Loemba, Chama anarudi kuwa namba 8. Kagoma anacheza namba 6. Kwa Kagoma ndo anakuwa kwenye base ya midfield.
Ndio.
Anakuwa na mkabaji huyu kwa sababu timu pinzani anayocheza nazo ni hizi za mid table, katikati ya msimamo hazishambulii na viungo wengi.
mmoja,
Kwa unakuta kiungo mmoja wa ulinzi anatosha. Chama ndo anakuwa anacheza namba 8 kuhakikisha timu inakuwa na possession ya mpira, na ndio maana utamuona alikuwa chini yupo, amechukua madi kapasi ya kulia, kushoto, yeye ndo kama anaichezesha timu, anakuwa kiungo mchezeshaji, central midfield.
Ndio.
Alafu Jospin Loemba ndo maana umemuona kwenye attempt nyingi alizofanya, kafanya kwenye box la wapinzani.
Ndio.
Maana yake ndo alikuwa namba 10 nyuma ya Selemani Mwalimu kuhakikisha anakuwa karibu zaidi na lango la mpinzani. Ndio maana Jospin Loemba kagongesha mwamba, kafanyiwa saves 3 na goalkeeper, ikiwemo moja 1 on 1, inakuashiria position yake haikuwa chini, hakuwa deep. Deep alikuwa Chama na Kagoma. Hao ndio walikuwa wasogeaji. Kwa hiyo Loemba leo ndo alikuwa anacheza namba 10. Kitu ambacho tutatakiwa kuondoka nacho ni kwamba ukimuona Loemba na Chama wote wako kiwanjani, basi Loemba ndo anacheza kwenye namba 10, Chama anakuwa more of namba 8 ya kizamani, kwa maana ya kiungo mchezeshaji.
Ndio. Ndio.
Lakini ukimuona Kagoma pamoja na Alassane Kante ama Nabi Kamara, alafu Loemba yuko nje, Chama anakuwa kwenye namba 10 yake. Nafikiri hapo utakuwa
Hapo nimeelewa vizuri. Referee, nataka umzungumzie referee. Leo amenyang'ua vizuri, kwa maana amepatia kwa usahihi 100% katika Kuangalia yale matukio ambayo yametokea pale uwanjani kiujumla?
Nafikiri kwa sababu dunia nzima FIFA sio waliwaza nini. FIFA kuna kitu walikiwaza cha muhimu sana, labda kinawasaidia marefa.
Ndio.
Ushawahi kuona refa anafanyia interview baada ya mchezo? Ushawahi kuona?
Hapana.
Ushawahi kuona refa anafanyia interview kabla ya mchezo?
Hapana.
Ni makocha na wachezaji. Nafikiri ingekuwa anafanyia interview ingekuwa shida sana. Na ingekuwa rahisi kujua kinachoendelea.
Ndio.
Anyways, achana na mambo ya FIFA. Nafikiri mwamuzi wa leo Wajihi, somebody Wajihi, alikuwa na wakati mgumu sana kwenye mchezo.
Ndio.
Na alitakiwa leo kutuonyesha mshahara wake ama posho yake anaila kihalali kwa kiasi gani. Sababu ilifikia hatua mechi na pressure, mashabiki wengi waliokuwa katika uwanja wa Jamhuri ni wa Simba. Wanahitaji matokeo. Simba wanajua kabisa Yanga kashinda mchana bao 5.
Ndio.
Anahitaji matokeo. Pressure kwa mwamuzi inakuja kila tukio ambalo litakuwa linaonekana ni gumu kwa timu yoyote leo kati ya Dodoma na Simba.
Ndio.
Wewe litakuingiza kwenye pressure. Na ndio maana fouls ama matukio ambao wachezaji wa Dodoma walikuwa wanaona kama si haki walikuwa wanafika kwa kiasi kikubwa. Bahati nzuri alikuwa na busara, hakumwaga kadi za kutosha. Leo Dodoma akafanya matukio ya kupoteza muda mengi. Kwa refa mwingine ambaye anakuja hataki habari ya busara na hekima, angeweza akatoa wachezaji mpaka wawili wa Dodoma kama sio mmoja kwa kadi nyekundu.
Ndio.
Sababu kuna matukio ambayo yalijirudia ya wachezaji kudondoka ama kulala ambao ilikuwa inachukua muda. Sasa kwa marefa ambao wakati mwingine wanakuja na wenyewe wamepanic, anaweza akasema ili muda usipotee, ngoja nitoe red card mojawapo, kwa maana anatafuta special yule mwenye yellow tayari. Anatoa yellow ya pili, second yellow inazaa red card. Lengo ni kuhakikisha muda haupotei tena. Wengine wote watakuwa wanakwenda na wakati.
Nidhamu itazalishwa ndani yake.
Lakini hakukuwa na red card wala yellow card ambayo ilikuwa, nafikiri yellow card zilikuwa kama mbili ambayo ilikuwa ni too much sasa. Kwa nafikiri kwa ile upotevu wa muda uliokuwepo na baadhi ya matukio ambayo yalifanyika kwa upande wa Simba Dodoma wakiamini kwamba mwamuzi hajafanya uungwana, inawezekana yale yanamtafsiri katika pressure ya mchezo, lakini inawezekana pia busara yake ya yeye kuhakikisha wachezaji wanabaki wote ndani ya kiwanja, bado wengine wakaitafsiri kwamba alikuwa fair
Kwenye 100% unaondoka na ngapi kumkabidhi referee?
Bahati mbaya kwa sababu mimi sio referee ya sesa.
Ndio.
Maana watathmini wa marefari, wasimamizi wa marefari ndio wanaweza kuwa kuna vile vigezo binafsi.
Una jicho la kichambuzi wewe.
Of course uchambuzi wangu unaweza kuwa ni wa tactics, tekniki za ndani ya kiwanja. Lakini kwa mwamuzi, kwa matukio aliyokuwa nayo, unaweza ukasema unampa 50%, mwingine akakwambia hata 10% hatoshi. Unaweza ukampa 90, mwingine akakwambia wewe Muro, wewe unaonekana umevutiwa na matokeo ya Dodoma.
Ndio.
The best tu ni kwamba yeye amesimamia alichokiamini, lakini kilitengeneza frustration kwa upande wa Simba.
Ndio.
Lakini baadaye pia unajiuliza kwa muda alioongeza, watu wengi wanahisi kama ilikuwa ni dakika nyingi sana, lakini kwa muda ulivyokuwa unapotea, mimi niliamini hata zingeongezwa dakika 10 bado zisingekuwa na mjadala, kwa maana ya kile kilichokuwa kinaendelea ndani ya kiwanja.
Bwana, huyo ni Golisin Muro akichakata vizuri na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Ni mechi baina ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club. Mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba sasa umwambie mtazamaji wangu wa JM News TV ya kwamba asisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili awe wa mwanzo kupata mahojiano na mmoja kati ya wachambuzi nguli kabisa, Bwana Golisin Muro.
Kwa sababu umeshamaliza kila kitu, mimi nawatakia usiku mwema. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Kitu cha muhimu zaidi, share na wadau wako ili tuwafanye marafiki zetu na wao watufanye kuwa ndugu zao. Bienvenidos, karibuni sana tena na tena.